Bwana Yesu asifiwe. Mwana wa Mungu unayenisikiliza, karibu katika channel hii ya Winnievitus Online. Jina langu ninaitwa Winfrida Vitus. Mimi ni mtumishi wa Mungu ambaye Mungu alichonituma kwako wewe unayenisikiliza ni kukuelekeza ili uweze kujisimamia kwa wewe mwenyewe. Usiwe mtu wa kuonewa kila mara na shetani, bali uweze kutambua nini kinapasa kufanya ili uweze kuona ushindi wa Mungu kila mara katikati ya maisha yako. Na leo ninataka nikufundishe kuhusu nini maana ya Pasaka katika maisha yetu. Tunaazimisha Pasaka kila mwaka, na leo hii pia tunaazimisha sikukuu ya Pasaka. Lakini hii sikukuu ya Pasaka kati tunayaadhimisha, nini maana yake? Kwanza nianze na historia ya Pasaka. Maadhimisho ya sikukuu ya Pasaka ilikuwa ni maagizo kutoka kwa Mungu ambaye Musa alipewa wakati ule alipokuwa na wana wa Israeli. Na Mungu alikuwa ameagiza kwamba hii sikukuu hiyo inafanyika kila mwaka katika vizazi vyetu vyote hata milele. Na siku ambayo ilianza ni siku ile Mungu alipofanya hukumu juu ya Misri. Alipohukumu Misri na kuwaua wazaliwa wa kwanza wote wa Misri. Na aliwaagiza wana wa Israeli kwamba wachinje kondoo, wakishachinja mwana kondoo damu wapake kwenye vizingiti vya nyumba, alafu yeye atapita usiku na kuua wazaliwa wa kwanza wote, alafu wao wana wa Israeli wataachwa salama. Kwa hiyo wana wa Israeli walifuata hayo maelekezo, na hicho ndicho kilichotokea. Na siku hiyo ndio ilikuwa siku ya ukombozi kwao wana wa Israeli. Ndipo siku walipotoka wana wa Israeli kutoka utumwani Misri. Kwa hiyo tunapokumbuka sikukuu ya Pasaka, maana yake tunapoadhimisha sikukuu ya Pasaka, maana yake tunakumbuka kile kilichofanyika miaka hiyo, yaani Mungu alipowakomboa wana wa Israeli kutoka katika utumwa wa Misri. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 14 imeandikwa hivi: na siku hii itakuwa ukumbusho kwenu, nanyi mtaifanya iwe sikukuu kwa Bwana. Mtaifanya iwe sikukuu katika vizazi vyenu vyote kwa amri ya milele. Hayo ndio maandiko matakatifu yaliandikwa hivyo, na ndio maana kila mwaka inatupasa na inatulazimu tufanye hivyo, kwa sababu ni Mungu ndiye aliagiza hivyo. Na hata Yesu yeye alipokuja hapa duniani, maandiko matakatifu yameandikwa kwamba Yesu naye alikuwa amejiandaa kwa ajili ya maadhimisho haya ya Pasaka. Na maandiko matakatifu yameandikwa kwamba aliwaambia mitume wake kwamba mniandalie mahali ambapo nitaila Pasaka. Lakini kilichotokea ni Yesu mwenyewe alijitoa yeye mwenyewe ili afe na afanyike Pasaka, ili kutukomboa sisi wanadamu kutoka katika utumwa wa dhambi kupitia damu yake ya thamani iliyomwagika pale msalabani. Sasa Yesu alikuja na alitukomboa, akamwaga damu yake msalabani. Na sasa hivi tunaadhimisha Pasaka, tunakumbuka ufufuko wa Bwana Yesu Kristo, kwamba Yesu alikufa na akafufuka ili kutukomboa na dhambi zetu. Sasa nini maana yake kwetu sisi, au sisi yatupasa tufanye nini sasa, mimi na wewe? Katika kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 1 hadi wa 3 imeandikwa hivi: basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yafuateni yaliyo ya juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo ya juu, sio yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Hapo ndipo maandiko matakatifu mstari wa 1 hadi wa 3 kitabu cha Wakolosai sura ya 3 ndipo yalipoishia. Sasa mimi ninakuelekeza hivi kwamba kufikiri yaliyo ya juu maana yake ni kuwa ili uone utukufu wa Mungu inabidi fikra zako zitazame kile ambacho Mungu anasema kupitia maandiko matakatifu, sicho kile ambacho wanadamu wanakisema. Katika maisha yetu tunakutana na changamoto nyingi, na katika hizo changamoto wakati mwingine tunapohitaji uwezo wa Mungu au msaada wa Mungu, tunakutana na kauli zinazopingana na kile ambacho Mungu amekiandika, na zile kauli za wanadamu zinakuwa na nguvu zaidi kwa sababu ya vile wanadamu ambavyo wamesoma na kutuaminisha na kutufanya tuamini kile ambacho wao wanakisema, lakini tunasahau kwamba Mungu yeye ana uwezo zaidi kuliko vile mwanadamu. Mwanadamu sawa amepewa akili ya kufanya utafiti, mwanadamu sawa amepewa akili ya kuelewa mambo, lakini uwezo wa Mungu uko pale pale. Kwa hiyo tunakumbushwa sasa kupitia kipindi hiki cha Pasaka kwamba pamoja na kwamba tunakutana na changamoto nyingi, pamoja na kwamba akili zetu sisi wanadamu zinafikia wakati fulani zinakuwa zimekomea hapo, haziwezi kupata suluhisho za majibu yetu, lakini tukumbuke kwamba Mungu yeye yuko juu ya yote. Na tunakumbushwa sasa, unapokutana na hali kama hiyo, hebu inua fikra zako sasa, mtazame Mungu, utazame uwezo wa Mungu, utazame ukuu wa Mungu, utazame kile ambacho Mungu alikifanya kipindi hicho, na utambue kwamba Mungu yeye yupo jana, leo na hata milele. Kama vile alivyofanya mambo ya kushangaza na kutisha kipindi kile, hata sasa anaweza kufanya kwako wewe, ikiwa utasimama vizuri kwa zamu yako katika nafasi yako, na ukainua macho yako ukamwelekea Mungu pasipo kutazama wanadamu wengine wanasema nini au watafikiria nini. Hakika mimi nakwambia kwamba Mungu yupo na anatenda, na anatenda miujiza, na atakutendea hata wewe endapo utaelewa na utajua ni jinsi gani usimame mbele za Mungu. Kwa mfano, yeye akisema kwamba atakuponya, fikra zako inabidi zihame kutoka kwenye tatizo ulilonalo ambalo unaliona kwamba ni zito, bali tafakari sasa ukuu wa Mungu ili uamini kwamba Mungu yeye atakuponya na kweli uponyaji utauona ukitimia kwako. Na akisema kwamba atakubariki, acha kutazama mazingira ambayo yanakuzunguka ambayo yanakukatisha tamaa, bali tambua kwamba Mungu yeye anaweza akatengeneza njia mahali ambapo hapana njia. Na fikra zako hizo zikifikiri hivyo, na ukiendelea kumtumainia Mungu na ukaendelea kujishughulisha kwa jinsi vile ambavyo Mungu amekupa uwezo, hakika njia itatokea na utapata mpenyo. Na yeye Mungu akisema atakuvusha, usiangalie mazingira na changamoto zilizonazo, bali tarajia kuvushwa na Mungu, na utaona Mungu akikutumia malaika ambaye ana sura ya mwanadamu, na huyo malaika ndiyo atafanyika kuwa kukubeba wewe kutoka katika hali ulionayo kukupeleka katika hali nyingine, au kukupeleka katika mazingira mengine au kwa jinsi nyingine. Maana nitaka kutumia neno situation, kukuhamisha kutoka kwenye situation ulionayo kukupeleka kwenye situation nyingine. Maana yake kukuhamisha kutoka katika hali ulionayo kukupeleka kwenye hali nyingine. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu, ila tu wanadamu tumekuwa tukijengewa ufahamu wa kusema kuwa mengine haya hayawezekani, na tunapoamini kuwa jambo fulani haliwezekani, hapo ndipo tunajiwekea ukuta sisi wenyewe, wala sio Mungu. Maana yeye akisema kwamba anaweza yote. Ndio maana Paulo aliwaambia kule Waefeso, na ikaandikwa katika Biblia katika kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 14, imeandikwa hivi kwamba hivyo husema, amka wewe usinziae, ufufuke katika wafu, naye Kristo atakuangaza. Nami kwa kuhitimisha mafundisho haya ninakusisitiza kuwa tunapoadhimisha sikukuu hii ya Pasaka, amka sasa, ufufuke katika fikra zako, utazame ya juu, utazame ukuu wa Mungu na uwezo wa Mungu, na yeye Mungu mwenyewe atakuondoa kutoka kwenye hali ulionayo. Kama uko kwenye hali ya umaskini na huoni njia, unajitahidi lakini huoni njia, basi Mungu yeye mwenyewe atakuondoa katika hiyo hali ya umaskini inayokutatiza. Na kama uko kwenye magonjwa, atakuondoa kutoka kwenye magonjwa. Uko kwenye udhaifu, atakuondoa kutoka kwenye udhaifu. Kama unahitaji uponyaji, yeye Mungu yupo na anaponya. Mungu ni yule yule jana na leo hata milele, atakuponya. Kama unahitaji kuinuliwa, Mungu atakuinua. Kama unahitaji kubarikiwa, Mungu atakubariki. Mungu atakutengenezea njia pale ambapo hakuna njia. Na pale ambapo unaona hakuna amani, Mungu ataleta amani katika moyo wako, na hata ataleta amani pia katika nyumba yako, na atayafanya yote kwa jina la Yesu Kristo. Na kama umeamini, hebu sema amen, naye Mungu anakusikia. Mungu akubariki kwa kunisikiliza.
Karibu tena wakati mwingine katika chaneli hii ya Winnievitus Online. Na kama ulikuwa hujajiunga katika chaneli hii, basi bonyeza alama ya kengele ili uwe unapata mafundisho yote ambayo ninayaleta kwenu. Jina langu ninaitwa Winifrida Vitus. Asante na karibu sana.